Wameeleza wasiwasi wao kuhusu kuingiliwa kisiasa katika uendeshaji wa kampuni za maji, wakisema kuwa unadhoofisha utoaji wa huduma bora kwa wateja. Katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi wa huduma ya maji Matilda Jebet amesisitiza kuwa kampuni za maji zinapaswa kuachiwa huru kulingana na sheria bila kuingiliwa na wanasiasa, huku akilalamikia malipo duni ya wafanyikazi, akiitaka bodi ya udhibiti wa huduma za maji WASREB kuweka viwango vya mishahara vinavyoana na sera za kitaifa.
Water sector is suffering a lot of challenges. As my chairman has said, we have political interference. That has really been a challenge in the water sector. And professionals in the water sector are now shying off, despite the fact that the Water Act 202 was separating functions in the water sector. We are seeing some stakeholders really want to reach out to interfere with the activities of the water sector. If water sector and water companies are left independent, they have professionals who are able to deliver very good quality services to mwananchi. Majority of our water companies, they are paying workers below the minimum wage of this country. It's very unfortunate.
Issues themselves, and even you as a national office, you really understand the operations of the water companies. And you really understand water companies, we have to generate our own funds. So any demand that is made, it should be sustainable from the fund. We are caring for other obligations that we have.
But I want to say the regulator also should be able to set up standards that protect.
Na mtazamaji.